Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mengi ambayo ametuelekeza na ametufundisha. Hakika ndugu zangu Waislamu, tuko katika siku tukufu, tuko katika mwezi mtukufu ambao aliutaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi kuafikishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufika katika miezi hii mitukufu ni jambo kubwa na ni jambo ambalo tunapaswa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini miezi baada ya miezi atuwezeshe ambayo itatusababishia sisi kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwanza baada ya hayo yote ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad, lakini na kueleza neema ambazo tumeweza kuneemeshwa za uhai, neema za amani, lakini vile vile neema mbalimbali za kufikishwa katika mwezi huu mtukufu wa Shaaban. Nikuhusieni basi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuhusia nafsi yangu kufanya yale mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji tuyafanye, lakini vile vile kuachana na mabaya yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhitaji tuyaache, lakini vile vile kushikamana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nako ni kufuata yote ambayo amekuja nayo na kuacha yote ambayo ametuzuia nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo itatueleza namna gani sisi Waislamu wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuishi vyema na majirani zetu, kuishi vizuri na wale ambao tuko nao karibu katika makazi yetu, lakini vile vile katika shughuli zetu, tuishi vyema na majirani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhusia juu ya namna gani tabia njema ya Muislamu ambayo anatakiwa aishi juu ya tabia hiyo, nayo ni tabia ya kuishi vizuri na jirani yake. Lakini Bwana Mtume vile vile ametueleza namna gani mwanadamu, binadamu, lakini Muislamu anatakiwa aishi vipi na jirani yake. Lakini ametutahadharisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba yeyote atakayeishi vibaya na jirani yake yapi atakayoyapata. Kwa hivyo tutaona leo namna gani tunahusiwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na masuala ya ujirani, na namna gani tunakemelewa ni vipi tunapokuwa hatujaishi vyema na majirani, kipi ambacho tutakwenda kukutana nacho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatueleza baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala tusimshirikishe na chochote. Yaani tufanye ibada kwa kumtakashia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah akaendelea kusema wabil walidaini ihsana, na vile vile sisi Waislamu Allah anatuhitaji tuweze kuishi vyema na wazazi wetu, tuwafanyie ihsan, tuwafanyie wema wazazi wetu, tusiwaache na wala tusiwasahau. Lakini anaendelea anasema wabidhil qurba wal yatama. Wabidhil qurba, baadhi almufassirin wanasema ni majirani, lakini wabidhil qurba hapa ni ndugu pia, kwa ndugu zako wa nasab uishi nao vyema, ndugu zako wa dini uishi nao vyema. Kwa hivyo bidhil qurba, na ndugu zako, watu wako wa karibu, ndugu zako uweze kuwafanyia ihsan na kuishi nao kwa vyema. Lakini akaendelea akasema waliyatama walmasakin. Lakini sisi Waislamu vile vile tunahitajika kufanya ihsan na kuwatendea wema Watu wa namna mbili, mayatima na maskini. Lazima ukiwa ni Muislamu, matlaba haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuhitaji wewe kuwafanyia wema na ihsan mayatima na maskini. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea katika aya hii akasema, waljari dhil qurba, akasema na jirani. Ndio mahalu shahid, sehemu ambayo leo sisi tutaongelea aya hii ya Mwenyezi Mungu baada ya vingi alivyovisema juu ya kufanya ihsani na kuishi nao kwa wema. Tutaangalia hapa kwa jirani. Akasema waljari dhil qurba, na jirani yako wa karibu, jirani yako uliokuwa nao, jirani yako kazini kwako, jirani yako nyumbani kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza, anatuambia tumfanyie ihsan, tuishi nao kwa wema. Haya ni maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo anatueleza mimi na wewe Muislamu tuweze kuishi vyema kwa kutendeana wema na kumtendea wema, hasa katika khutba ya leo tukimweleza jirani, kumfanyia wema jirani. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambatanisha swala la kufanya wema kwa jirani ni swala ambalo linahusiana kabisa na imani. Ni kwamba utakapomwona mtu hafungamani na mambo hayo, au utakapomwona mtu anafungamana na mambo hayo, basi mtu huyo ni dalili kubwa kabisa ana mafungamano makubwa na imani aliyokuwa nayo ya Uislamu. Sasa Bwana Mtume Muhammad akatuelekeza, akatuambia kwa hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man kana yu'minu billah, yeyote ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeyote ambaye imani yake ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na ni mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatueleza Mtume, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yeyote anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala lakini na akawa anaiamini siku ya mwisho. Bwana Mtume akasema fala yu'dhi jarahu, mtu huyo asimuudhi jirani yake. Unayemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unaiamini siku ya Kiyama, Bwana Mtume anakuambia usimuudhi jirani yako. Ni namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza tuweze kuishi vyema na majirani, na anatukataza tusiweze kufanyiana maudhi, tusiweze kuudhiana. Lakini akasema tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kukemea jambo la watu ambao inawezekana wakaudhiana au wanaudhiana, akasema Bwana Mtume Muhammad kwa hadithi aliyopokea al-Imam Muslim, anasema Mtume Muhammad, la yadkhulu aljannata, haingii peponi, hatoingia peponi. Nani hatoingia peponi? Man la ya'man jarahu, man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, hatoingia peponi mtu ambaye jirani yake hasalimiki kutokana na shari zake. Yaani wewe jirani yako anakuwa hapati salama na wewe kutokana na wewe unavyoendelea kumfanyia shari na mabaya mbalimbali ambayo unamfanyia jirani yako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mtu wa namna hiyo hawezi kuingia peponi. Kwa hivyo namna gani tunahusiwa na Bwana Mtume Muhammad jambo zima na jambo zito la kuweza kuishi vyema na majirani. Lakini akaendelea Bwana Mtume Muhammad katika hadithi nyingine vile vile aliyopokea Imamu Bukhari na Muslim, Mtume anaapa akasema, wallahi la yu'min, wallahi hawezi kuwa na imani mtu. Akasema tena Bwana Mtume Muhammad, wallahi la yu'min, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hakika hawezi mtu kuwa na imani. Akaapa tena Bwana Mtume Muhammad, wallahi la yu'min, hakika mimi Bwana Mtume Muhammad na hapa kwa Mwenyezi Mungu mtu hawezi kuwa na imani. Ni nani ambaye hawezi kuwa na imani? Akatueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, maswahaba baada ya kuwa Bwana Mtume Muhammad ameapa mara tatu na anasema hawezi kuwa na imani, wallahi hawi na imani mtu, wallahi hawi na imani mara tatu. Maswahaba wakamuuliza, qila ya Rasulullah, Wakasema maswahaba kumwambia Bwana Mtume Muhammad, may ya Rasulullah, ni nani huyo asiyokuwa, ni nani ambaye hawezi kuwa na imani? Ni nani ambaye umeapa mara tatu hawezi kuwa na imani iliyokamilika ya Uislamu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhi, ni yule ambaye la ya'man jaruhu bawaiqahu, ni yule ambaye hasalimiki jirani yake kutokana na shari zake. Mtume ameapa, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mwelekezaji na ni mwalimu wa umma huu. Ameapa mara tatu ya kwamba huwezi wewe Muislamu kuwa na imani, huwezi wewe Muislamu kuwa na imani, huwezi wewe Muislamu kuwa na imani kama endapo wewe unakuwa unamuudhi jirani yako. Uislamu wako utakuwa wapi kama wewe ni mtu mbaya kwa jirani yako? Kwa hivyo tufahamu ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikemea ya kwamba tunahitajika sisi tuishi vyema na wale ambao tumekuwa nao karibu. Acha kuwa Jibrili ananihusia mimi Bwana Mtume Muhammad, yani mara kwa mara Jibrili mara kwa mara amekuwa ananihusia kuhusiana biljari, kutokana na jirani. Yani mara kwa mara ananihusia Jibrili juu ya kuishi vyema na kuwa karibu na kufanyiana uzuri na jirani, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata dhanantu annahu sayuwarithahu, mpaka mimi nikadhani ya kwamba jirani sasa kuna uwezekano namna ambavyo naambiwa tuishi naye, namna ya kufanyiana wema, kukaa naye karibu, nikahisi kwamba kuna uwezekano akifa jirani, jirani mwenzake anaweza akamrithi. Ni namna gani Uislamu unatuhitaji sisi tuishi kwa wema. Lakini ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo mambo ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuhitaji tuweze kushikamana nayo, tuishi vizuri na majirani. Lakini Bwana Mtume huyu huyu ametufahamisha ya kwamba vipi wewe ukiwa unafanya uovu kumfanyia jirani yako, ni yapi utakayoyapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeamrishwa tufanye wema, tumehimizwa tufanye uzuri na ihsan kwa majirani. Sasa ni yapi ambayo endapo sasa yanaweza yakakutokea madhara makubwa endapo wewe utakuwa hujalifanya au hujafuatana na yale yaliyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingine alipokea al-Imam al-Baihaqi anasema, ma min abdin, hakuwa mtu yeyote mja yeyote, yudhi jarahu, anamuudhi jirani yake, yani ima mimi au wewe. Bwana Mtume anasema hajawa mtu yeyote ambaye anamuudhi jirani yake. Ikiwa wewe au mimi tunamuudhi jirani, tumsikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakuacha kuwa mtu yeyote, ma min abdin, hakuwa mtu yeyote, yudhi jarahu, anamuudhi jirani yake, illa nuzi'atil barakatu min baitihi, illa Allah subhanahu wa ta'ala huondoa baraka katika nyumba yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo yanaondosha baraka katika familia, baraka kwenye majumba yetu, Bwana Mtume Muhammad anatueleza ya kwamba suala la kuweza kumuudhi jirani, swala hilo ima jambo hilo linaondosha baraka katika nyumba zetu. Kwa hivyo tukitaka baraka ziwepo katika majumba yetu, tuwe na salama na amani, ni lazima tuishi vyema na majirani. Kwa hivyo hili ni dhara ambalo linapatikana hapa hapa duniani endapo wewe utaishi vibaya na jirani yako. Kwa hivyo akatueleza tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya namna gani madhara yanapatikana kwa mtu ambaye anamuudhi jirani. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal abda, hakika mtu ima hakika mja, la yuhramu rizqa, huwa akanyimwa riziki, huwa akanyimwa riziki. Hakika mtu huwa akanyimwa riziki, yani riziki ambayo ulitakiwa kuipata, inafika mahali unaweza ukasimamishiwa riziki yako. Kwa sababu gani? Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, innal abda, hakika ya mja, la yuhramu rizqa, huwa akafika mahali akanyimwa riziki na Allah subhanahu wa ta'ala, bisababi adhahu lijarihi, kwa sababu ya maudhi yake kumuudhi jirani yake.
Afa la pili, inawezekana tunalia maisha yamekuwa ni magumu, mambo yamekuwa ni mazito, lakini kumbe sababu ni wewe kuishi vibaya na jirani yako. Kwa hivyo sababu nyingine, ima afa jingine ambalo analifuata mtu, anakuwa nalo mtu baada ya kuwa amenyang'anywa baraka katika nyumba yake. Jambo la pili ni kunyimwa riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maafa mabaya sana ambayo yamewasababisha watu kuto kupata utulivu. Kama nyumbani kwako hakuna baraka, nyumba yako haina baraka, lakini ukanyimwa riziki, wewe ni mgeni wa nani? Wewe unakuwa ni mja wa namna gani? Suala la kuishi vyema na majirani ni suala kubwa sana ambalo ni sehemu kubwa ya kutengeneza maisha yetu, ni sehemu kubwa ya kutengenekewa wewe mambo yako, ni sehemu kubwa ya familia yako kwenda vizuri, kwa sababu ukiishi vyema na familia, ukiishi vyema na majirani zako, Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta baraka katika nyumba yako. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamimina riziki, anamimina riziki katika familia yako na anakumiminia riziki katika kazi yako. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kuwa na hali iliyokuwa nzuri, ni lazima tuishi maisha ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ameweza kutufundisha. Lakini ikiwa wewe sasa umeudhiwa sana na jirani, jirani anakuudhi, jirani anakufanyia ubaya, ni kipi Bwana Mtume Muhammad anakuambia ukifanya? Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sabara ala jarihi su, mwenye kufanya subira juu ya jirani yake muovu. Sasa wewe unafanywa maudhi na jirani, alafu kisha wewe ukafanya subira, hujamrudishia ubaya, hujamtukana, maovu yake humrudishii, unafanya subira juu ya jirani yako. Anatueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a'tahu Allahu ajran adhima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa pale pale, anakuandikia malipo makubwa sana baada ya kuwa wewe unafanya subira kwa kuudhiwa na jirani yako. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika watu watatu ambao anawapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika watu watatu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, Mtume akasema mtu wa kwanza ni rajulun kana lahu jaru su, ni mtu ambaye ana jirani muovu, ni mtu ambaye alikuwa ana yeye jirani muovu, fasabara ala adhahu, akafanya subira juu ya maudhi ya jirani. Mtu huyo pale pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda, na siku ya Kiyama katika wale watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatangaza anawapenda, mtu wa kwanza ni yule ambaye amefanya subira juu ya jirani ambaye anamfanyia uovu. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha, anasema ili tuweze kuishi salama, la tabaghadhu, msibughudhiane, wala tahasaduna, wala msifanyane husda. Watu wasibughudhiane, waishi salama na wala wasifanyane husda. Akasema wakunu ibadallah ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu aliyekuwa ndugu, yani muwe ndugu, muishi kwa wema, muishi nyie ni ndugu. Akasema vile vile mwenye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tahabu, pendaneni Waislamu, watu wapendane, waishi kwa wema. Alafu akasema wataafa, unasameheaneni, anakufanyia ubaya msamehe, pendaneni na msameheane. Kwa kufanya hilo na kwa kufanya hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fataslamu, mtakuwa na salama, mtaishi kwa amani. Kila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna fulanata tusalli laila, hakika kuna mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anaswali usiku sana. Yani kuna mwanamke ambaye anaswali sana usiku. Ni habari ambayo anafikishiwa Bwana Mtume Muhammad ya kwamba kuna mtu anafanya ibada sana, tena anaswali sana usiku. Alafu watasuma nahar, watasumu nahar, na anafunga sana mchana. Anaswali usiku, anasimama usiku na anafunga sana mchana. Maana yake sasa anafunga somo za sunna mbalimbali, lakini anaswali sunna za usiku. Akaendelea, maswahaba anamueleza Mtume, anasema watatasaddaqu, na anatoa sadaka sana huyo mwanamama. Wakaendelea wakasema walakinaha, lakini huyo mwanamama tudhi jaraha, tudhi jiranaha, anawaudhi majirani zake, bilisani kwa ulimi wake. Huyu mwanamke anafanya yote haya, anaswali sana, sio faradhi, faradhi zimekaa sawa sawa, anaswali suna sana usiku na anafunga sana na anatoa sadaka sana, Lakini mwanamama huyo anawaudhi majirani zake kwa ulimi wake. Msikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad akasema, qala, akasema Mtume Muhammad, la khaira fiha, hakuna kheri kwa mwanamke huyo, pamoja na ibada anazofanya, anaswali usiku sana, anafunga sana na anatoa sadaka. Mtume akasema la khaira fiha, hakuna kheri kwa mwanamke huyu. Tena akamalizia Bwana Mtume akasema hiya finnar, hakika mwanamke huyo atakuwa motoni. Ndugu zangu Waislamu, tukiswali, tukifunga, tukitoa sadaka, kama hatujatengeneza mahusiano mema na majirani, tufahamu ya kwamba bado Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuweze kurejea sawasawa katika dini yake. Kama hatujawa ni watu wema kwa majirani, Bwana Mtume ametueleza ya kwamba hatutakuwa ni watu ambao tumekamilika katika imani zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuishi vyema na majirani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie subira juu ya yale ambayo tunaudhiwa na majirani zetu. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nyoyo za kusamehe ili tuweze kuishi vyema, tukae vizuri sisi na ndugu zetu na majirani zetu. Wallahu tabaraka wa ta'ala.